The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Tu nilitaka tupeane ufafanuzi wa mambo machache ambayo yanaendelea ndani ya klabu yetu, na hasa hivi siku mbili tatu hizi zimekuwa na mjadala mingi sana kuhusiana na ishu ya transformation, ishu ya usajili wa wanachama wapya, lakini pia na kauli ya Mheshimiwa Waziri, mimi namuita PCM, Paul Christian Makonda, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo. Kwa kuanza kabisa, mimi ningependa kumpongeza yeye kwa kile ambacho amekifanya na kwa kauli ambayo ameitoa juzi. Nafikiri huko mbele nitaielezea zaidi. Lakini nianze nyuma kidogo kwenye swala zima la usajili wa wanachama ambalo haswa ndo lililoinua mjadala mkubwa sana ndani ya siku mbili tatu hizi, kwa sababu baada ya uongozi wa Simba Sports Club na bodi ya wakurugenzi kutangaza usajili mpya wa wanachama, kitu ambacho tumekuwa tukikipigia kelele wanasimba wengi nikiwemo mimi, mwekezaji Mohamed Dewji pia alitoka kwenye ile press akakomenti pale akasema transformation imefikia wapi, kitu ambacho kilileta maswali mengi sana kwenu nyinyi wachambuzi. Kila mtu alichambua na waandishi wa habari, kila mtu alichambua kwa kadri ambavyo yeye anaona. Leo nimewiwa sana baada ya kufanya research ya muda mrefu sana, nikaona kuna umuhimu mzuri wa mimi kuzungumza na nyinyi hasa, lakini pia kuzungumza na wanasimba wenzangu. Tujaribu kuweka sawa na kuclarify masuala machache ambayo yanahusiana na sisi, hasa kwenye swala la usajili wa wanachama na swala zima la transformation. Lazima tulikuwa tunajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini transformation imesimama kwa muda, I mean, transformation imechukua muda mrefu kukamilika, lakini pia kwa nini zoezi la usajili wa wanachama limesimamishwa kwa muda mrefu. Mimi nikiwa mmojawapo ambaye nilikuwa nikipiga kelele sana kuomba usajili wa wanachama, lakini kama mlivyoona pia kuna wanasimba wenzetu ambao walitoka hapo katikati. Nafikiri press iliyopita tuliongelea hilo, wakazungumzia swala zima la kusimamishwa usajili wa wanachama. Wakasema wao wamegundua ama wameambiwa kwamba mwekezaji, yani Mohamed Dewji, alikuwa hataki wanachama wapya. Binafsi ilinifanya nihisi huenda ile ndio ilikuwa sababu iliyomfanya yeye ahoji moja kwa moja hadharani kwamba transformation imefikia wapi. Lakini baada ya yale yote mimi niliamua kujikita, kuanza kufanya research, hasa kujua kwa nini klabu yetu ilikuwa haitujibu, lakini kwa nini hayo matukio yametokea, kwa nini usajili umefungwa, kwa nini transformation haikamiliki, na kwa nini tunahitaji transformation. Kwa hiyo nianze kwanza kwa kuchambua kidogo kwa nini Simba ilisimamisha usajili wa wanachama kwa muda mrefu na kwa nini Mohamed Dewji, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Simba ambaye pia kwa namna moja au nyingine ni mwekezaji wa Simba Sports Club, alitoka hadharani akahoji na kuuliza swali lile kwamba transformation imefikia wapi. Kwangu mimi naamini aliuliza vile kwa sababu huko nyuma kulikuwa na makubaliano. Yaani kusimamishwa kwa mchakato wa kusajili wanachama wapya ilikuwa ni makubaliano baina ya uongozi wa klabu ya Simba na uwekezaji. Haikuwa kusimamisha tu kusikokuwa na sababu. Kitu ambacho kimezua maswali mengi kwa wanasimba ni kwa nini viongozi wa Simba Sports Club walikuwa wanashindwa kutoka hadharani kutujibu na kutuambia kwa nini mchakato umesimamishwa, kwa sababu ilikuwa ni mambo yenye faida yaliyopelekea kusimama hivyo. Hasa tukianza na kwa nini Simba ilisimamisha usajili wa wanachama kwa muda mrefu. Kwanza, kutokana na mchakato mkubwa wa marekebisho ya utawala na muundo wa wanachama wa klabu na mfumo wa uongozi kabla ya kuendelea na usajili mpya. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza, lakini sababu nyingine ilikuwa ni marekebisho ya katiba na utawala.
Klabu ilikuwa inafanya mageuzi ya kina ya utawala na jinsi wanachama wanavyohusishwa kisheria na kiutendaji. Lakini pia ilikuwa kuna sababu ya kuboresha mfumo wa uwanachama. Lengo la kubadilisha mfumo ni kufanya uwanachama kuwa na maana ya kisheria zaidi, kuimarisha uwazi, kuwekeza mfumo wa kisasa wa kadi na faida zaidi kwa wanachama. Klabu ilitaka kuhakikisha wanachama wanafaidika vizuri na mfumo mpya kabla ya usajili wa wanachama wapya. Ili kwa maana ya kwamba hata hao wanachama wapya watakapokuja kusajiliwa, nao wanaingia wakiwa wanajua kwamba tukiwa wanachama wa Simba Sports Club faida zake ni nini. Hiyo ingeweza kupelekea watu wengi sana kutaka kuwa wanachama wa Simba. Kwa hiyo ingewavutia watu wengi sana kuchukua uwanachama badala ya kuwa mashabiki tu ambao hawana faida nje. Kifupi ni kwamba zoezi la usajili lilisimama kwa ajili ya kuleta utaratibu bora na kuendana na marekebisho ya ndani ya klabu na sio tu kufungwa bila sababu au kama tulivyoaminishwa kuwa mwekezaji, yaani Mohamed, hataki wanachama wapya. Hii ilikuwa ni upotoshaji wa hali ya juu na binafsi sijui kwa nini viongozi walikuwa wakishindwa kujibia hili kila mara wanachama na mashabiki tulipohoji kwa nini hakuna usajili mpya wa wanachama, ili hali kilichokuwa kinafanyika sorry, ni kitu ambacho kilikuwa na faida kubwa sana kwa wanachama. Kwa hiyo kwa imani yangu mimi viongozi walikuwa na uwezo wa kutoka kifua mbele na kuzungumza bila kuwa na hofu yoyote kwamba tumesimamisha kwa sababu moja mbili tatu, ni kwa faida yenu nyinyi wanachama ambao mnapiga kelele na kuhoji hilo. Lakini badala yake walikaa kimya, badala yake viliungwa vigenge vidogo vidogo huko pembeni vya kuonyesha kwamba mwekezaji alikuwa hataki wanachama wapya, kitu ambacho hicho walikubaliana nacho wao huko mwanzo. Na hili, ndugu waandishi wa habari, makubaliano haya yaliyopelekea kufunga usajili wa wanachama ndio yaliyopelekea Mohamed Dewji. Mimi nimtambue hapa, nimtoe kwanza kwenye uwekezaji kwa sababu naamini kwa nafasi yake kama shabiki, mwanachama, ana haki ya kuuliza swali lile wakati wote na mahali popote. Kama lile swali angeliuliza kama mwekezaji, maanake angeulizia huko kwenye vikao kama ambavyo wengi wenu mmekuwa mkijadili. Lakini mimi niamini kwamba pale aliuliza kama mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club kama ambavyo sisi tumekuwa tukihoji. Na ameuliza vile kwa sababu haya niliyowaeleza hapa ndizo zilikuwa sababu za msingi za kuzuia usajili wa wanachama wapya. Kwa hiyo akauliza, haya tuliyokubaliana yamekamilika? Haya tuliyokubaliana yamefikia wapi? Mpaka leo tunaamua kutangaza zoezi la kuingiza wanachama wapya. Je, haya ambayo tulikubaliana mwanzoni yamekamilika? Kwa hiyo ule ndio ulikuwa msingi mzima wa swali lile ambalo aliliuliza. Kwa uelewa wangu mimi, simzungumzii yeye ama mtu mwingine. Natoa clarification yangu mimi kama mwana Simba na kama mtu ambaye napenda kufuatilia sana habari za Simba Sports Club. Kwa kwenye upande wa wanachama, hayo ndio mambo ambayo yalipelekea usajili kusimama kwa muda mrefu. Nikiri kwamba mimi nilikuwa mmoja kati ya watu waliopiga kelele sana swala la usajili wa wanachama. Sijalikasirikia lilivyotokea, ni moja ya vitu ambavyo nimefurahia sana kwa sababu nilikuwa nakipigia kelele. Hofu yangu ni kwa nini viongozi walikuwa wanashindwa kujibia swali hili wakati wote, badala yake walikuwa wakikaa kimya na kutengeneza makundi madogo madogo, huyu akisema hivi, huyu akisema vile, lakini kubwa likionekana kwamba mwekezaji alikuwa hataki ongezeko la wanachama wapya. Lakini niwaambie waandishi wa habari na wachambuzi ambao mnachambua kwa namna ambazo mnajua nyinyi, uhalisia wa kusimamishwa usajili wa wanachama ulikuwa ni huo. Sasa sisi wote tujiulize, je, haya ambayo walikubaliana yalishakamilika ama bado? Hilo nafikiri watakuwa na majibu wao kwamba wamefikia wapi na tunaelekea wapi. Niende upande wa pili kwenye swala zima ambalo limekuwa tata la transformation. Nikiri kwamba wanasimba wengi sana tuko busy tu kuzungumzia transformation, transformation, mchakato wa mabadiliko, lakini ukituuliza maana halisi na lengo halisi la transformation ni nini, hatujui. Kwa na mimi nimechukua muda wa kujifunza, kusoma, kudig na kutaka kupata maana halisi ni nini, ambayo leo Nimeamua kushare na wanasimba wenzangu, lakini pia kuwaonyesha ndugu zangu wanasimba umuhimu wa hiyo transformation na kwamba tuwekee mgongo haya mambo mengine yote ambayo huko yanazungumzwa. Ukweli ni kwamba sisi kama wanasimba tunaihitaji sana hii transformation na ina maana kubwa sana kwetu. Kwanza nianze kwa ku-explain kidogo transformation ni nini. Yaani tujiulize, je, ni nini hasa maana ya mchakato huu wa mabadiliko ndani ya klabu ya Simba Sports Club? Mchakato wa mabadiliko unamaanisha mabadiliko ya kimfumo, wa kimuundo, ili kubadilisha klabu kutoka mfumo wa zamani wa uendeshaji na kwenda mfumo wa kisasa wa kibiashara na wenye uwazi zaidi. Kwa lugha rahisi, transformation si kubadilisha tu wachezaji, bali ni kubadilisha namna klabu inavyoendeshwa, inavyomilikiwa na inavyopata mapato yake. Ndugu waandishi wa habari, hapa ndio tatizo hasa ambapo lipo na ndio sababu hasa kwa nini transformation imechukua almost 8 years now. Kwa sababu hii transformation inaenda kuzungumzia muundo mpya wa kimfumo kwa maana ya kuendesha kisasa, kibiashara na wenye uwazi zaidi. Lakini sio kwa maana ya kubadilisha tu wachezaji.
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside